Kwa hivyo lazima talibul ilm afahamu baadhi ya mambo yanayohusiana na albid'atu fi ad-din. Mathalan, sisi tumechukua ala sabili madha? Ala sabili almithal. Kadhalika ikhwani fillah, katika mambo muhimu ambayo inabidi talibul ilm atayapata talibul ilm ikiwa ana ufahamu au ana ilmu au ana ilmu ndogo au hana kabisa, katika faida itakayopatikana au natija ambayo itapatikana ni qillati ilmihi wa fahmi, kwa sababu ya uchache wa ufahamu yake na ilmu yake, huwa nisbatu al-ashya ila an-nas wa hum bari'una minha. Mathalan, kuwanasabishia watu vitu ambavyo wao vitu hivyo hawana, kwa sababu ya uchache wa maarifa aliyokuwa nayo, kwa sababu ya uchache wa maarifa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo basi katika mambo ambayo ni lazima talibul ilm ajilazimishe, kusoma sahihi, kusoma sahihi kwa watu waliokuwa sahihi kwa juhudi, walfahamu min indillahi subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala yeye ndo anainua na kumpa mtu fahamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye katika suala la ilmu. Kwa hiyo tunazungumzia masala ya athawabit wal usul, athawabit wa al-usul. Katika hadhihi thawabit allati la tataghayyar, hadhihi thawabit allati la tataghayyar, adam at-talawun, adam at-talawun ni mtu kutotalawwan. Maana ya kwamba mtu kutotalawwan ni kutobadilika hasba almaslaha ash-shakhsiyya, mtu kutobadilika hasba almaslaha ash-shakhsiyya. Mwanadamu hatakiwi kubadilika. Mathalan, katika alama za dhalala, inna dhalala kulla dhalala, hakika ya upotevu, hakika ya upotevu, an tunkira ma kunta ta'rif wa ta'rif ma kunta tunkir, kama qala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Talawun, unabadilika sawa sawa katika mawaqif au sawa sawa fil ashkhas. Katika at-talawun sawa sawa fil mawaqif au sawa sawa fi al ashkhas. Umeelewana sijui? Kuna sehemu nataka nifikie, lakini naona kama muda umekwenda sana kwa leo. Mihadhara yetu hii ina siku tatu. Leo Jumatano na kesho Alhamis na kesho kutwa insha Allah yaumul Jumaa. Kwa hiyo nitazungumzia mambo mengi sana katika muhadhara wa kesho. Huu tunaweza tukaufasiri kama vile mukaddima, lakini nitazungumzia mambo mengi sana kesho ambayo yanahusiana na Ahlus Sunnati wal Jamaa bara na visiwani. Lakini yote haya tutazungumza kwa njia ya rad, la la la, tutazungumza kwa njia ya nasaha. Lakini fahamuni kwamba nasaha hii itakuwa ni maftuha. Inawezekana wakaja baadhi ya watu baada yangu kunizungumza, lakini sitajali kwa sababu nitataja majina watu. Kesho mtanistahimilia sana, nitataja watu majina. Au ngoja nianze sasa hivi kidogo, nitataja watu majina. Katika masiku ya hivi karibuni kuna fitna ambayo inaendelea, lakini hii iko bara, lakini nazungumza kwa sababu watu wa bara hizi messages zitawafika pia. Iko bara ya Ahlus-Sunna wal Jamaa baina ya Dr. Khamis Imam na wanafunzi wake kiuhalisia, Allahu aalam kwamba watakubali wenyewe kama ni wanafunzi wa Dr. ambaye ni bwana Shafi na Akidu. Napenda ni nukuu moja tu la Dr. na moja la Shafi katika makosa ambayo asili yake ni tabia njema, akhlaqiyat. Shafi anamwita Dr. Hamisi Imamu kwamba ni kadhab, amemwita ni kadhab. Kosa, maneno haya yamesemwa kwa sababu ya makosa mawili ambayo bwana Shafi anayo. La kwanza ni uchache wa ilmu, la pili ni uchache wa tabia njema. Ilmu kivipi? Kadhabu Min a'la maratibil jarh kielimu. Hauwezi ukamwambia mtu aliyeongopa mara moja tena fi hadithi nasi, laysa fi hadithi rasul alayhi salatu wassalam, ameongopa fi hadithi nnas. Mtu huyo ambaye ana manzila na daraja la ushekhe, ana manzila na daraja la ilmu ya kufikia cheti cha PhD, ambaye ulikuwa unamkubali mtu huyo mwaka sidhani kama umefika hapo nyuma. Leo kwa kosa moja tu aliyokukosea wewe unamwita kadhab. Huko ni kukosa khuluqun hasan, kwa sababu ilikuwa inatosha useme yakdhib au kadhaba au kadhib au akhta. Inawezekana mtu kumwita kadhab sawa, lakini amekuuzushia au amezusha mara moja, mara mbili, mara tatu, umeshakwaruzana mara kadhaa, unaweza ukasema ni kadhab, Allahu aalam. Lakini kwa sisi huku hatujawahi kusikia ugomvi wa alanan bainaka wa baina doktor, baina ya Shafi na baina ya doktor, isipokuwa mara hiyo, lakini ameshamweka katika daraja la kadhab. Kadhabu min a'la maratib aljarh. Lakini haya kama mtakumbuka, mimi niliwahi kuyasema haya mwaka 2016 Masjid Bakr. Nilisema nikiwa wakati ule nilikuwa siongei na hawa vijana, nilikuwa naongea na mashehe, nilikuwa naongea na Kasim Mafuta, nilikuwa naongea na doktor, nilikuwa naongea na, nimeanza kutaja watu, ndio nimesema nitataja watu. Nimeongea na kina Mujahid, nilikuwa nawaambia mnavyowalea wanafunzi wenu leo ndivyo watavyokuja kuwafanyia mkikhalifiana nao kesho. Naikumbuka Daudi, niliwaambia hivyo hivyo kwamba haya wanaoyafanya sasa ni makosa, lakini kwa kuwa ndio mnaona sawa, watakuja wafanyia lini? Kesho. Na huku nako ni kukosa mabade. Kukosa nini? Mabade. Mabade ni hivi, mtu ambaye bainaka wa bainahu milhun wa asal, ambaye mmeishi kwa wema, kuna chumvi na asali baina yako, mmetoka mbali, mmeshirikiana katika dawa, haina maana kwamba hamtatofautiana, lakini haiwezekani kutofautiana kwenu mara moja, kila mtu ashike mbawa zake amwite huyu mwenzake kadhabu au huyu kadhabu. La yajuzu. Illa mapenzi yenu kama yalikuwa ni ya uongo uongo. Kwa hiyo wakulaumiwa katika hili sio Shafi, wakulaumiwa ni walezi. Haya maneno ni mazito, pengine hawayataki, lakini narejea tena mwaka 2016 mpaka leo miaka mingapi? 7. Nitakuja sema tena inshallah kama tuko hai baada ya miaka 10. Kwa sababu nayasema si kwa sababu ya roho mbaya, wala siyasemi haya kwa sababu ya kwamba sina khibra. Nina khibra na hawa watu tulionao. Hawa watu wana utoto mwingi. Ni wataji au bado? Nasema hawa watu wana utoto mwingi. Ngoja niwatajie mmoja Zanzibar, lakini sitomtaja jina, lakini nitataja kisa chake. Kuna mmoja katika mashehe wa hapa Zanzibar, mashehe hawa watoto wa kisalafi, watoto wana utoto mwingi. Nasema tena, hawa anawatuhumu watu 7. Huyo mmoja shehe anawatuhumu watu 7 kwamba wameenda kumpiga bodi mkewe. Hao watu 7, mnacheka kwani nafikiri ni mzaha? Hawa watu 7, mwenye wake wachache katika hawa wanawake wawili, yaani mtu ana wake wawili, watu 7 na mambo yao na shughuli zao, wote wametoka wameenda kumpiga bodi mke wake yeye. Mmoja anakaa bweni, yani hao watu 7, mmoja anakaa sijui wapi, wamekusanyika usiku wa manane wote hao, wakapanda gari waende kumchungulia. Akhi, hata kama una chuki sifanye polepole basi. Hivi inawezekana kweli watu na heshima zao na shughuli zao, hata kama unawachukia wanaweza kufanya jambo hilo kweli? Hili nalo limeshughulisha dawa. Wametoka watu Dar es Salaam wakaja Zanzibar, wakaweka kikao kuanzia saa 3 usiku mpaka salatul fajr. Wazima hao kweli? Sio, mnaelewa ninachosema? Wana utoto mwingi katika mambo ya dawa, utoto mwingi katika mambo ya dawa. Na Uislamu yuqaddam ala masalihina shakhsiyya. Jambo la pili, narudi kwa doktor sasa. Jambo la pili, doktor naye alikuwa anamkosoa Shafi, sawa? Anamwambia Shafi Amemradi bwana mmoja anaitwa Abu Mubarak. Abu Mubarak amemradi alanan, wazi wazi, ili hali mtu yule ni ami, yani sio msomi, sio shekhe, yani ni mtu tu wa kawaida msikitini. Kwa nini unamradi mtu ami mbele za watu? Anasikitika Dr. Khamis Imam, anasikitika kuradiwa mtu ambaye sio shekhe. Na hapa daktari yuko sahihi, yuko sahihi kabisa. Hakuna sababu ya kuwaanika watu ambao sio mashekhe, watu maawamu wa msikiti, hata kama wanasaidia dawa, hakuna sababu ya kuwasema hata kama wamekosea. Hapa yuko sahihi. Lakini swali langu ni kwa nini yuko sahihi dhidi ya Shafi tu? Kasim Mafuta alipowaradi maawamu, mbona hakusema haya maneno? Ndio talawuni tunayozungumzia hapa. Kasim Mafuta alimradi bwana mmoja anaitwa Ishaqa wa Moshi na rafiki yake anaitwa Hassan Kiongozi, sio maimamu wala si, labda watu waambie ni maimamu wa msikiti gani wale. Na aliwaambia wazi wazi kwamba, alimwambia Ishaq, ukimleta mwanao atakunywa hapa katika member, na rekodi zimerekodiwa. Kwa nini doktor unamkosoa Shafi'i alimradi Abu Mubarak, wala humkosoi Qasim Mafuta alimradi Ishaqa na Hassan Kiongozi? Wale maimamu wa msikiti gani wale? Mashekhe wa chuo gani wale? Kwa ni talawun, hiyo ni talawun. Lakini sahihi ni hicho ambacho anakisema sasa hivi doktor, hakuna sababu ya kuwaingiza maawamu katika mambo yetu haya, lakini hawa vijana wamejifunza kutoka kwenu. Ndio haya nilikuwa nayasema pindi mimi waliponifanyia uadui wa wazi hapa Zanzibar. Mimi kama mwanamume nilikuja Zanzibar na nikawafuata mpaka majumbani kwao. Niwataje niliwafuata na wataja tena. Nilimfuata Sheikh Chichi, na tutasimama baina yangu mimi na baina yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi ni kijana wako, nimekuja, njoo tukae kitako tusuluhishe na vijana wenzangu, wewe ni shekhe wangu. Alinipokelea simu mara moja. Baada ya hapo hata akiniona leo halipokelea salamu yangu Sheikh Chichi. Wa pili nikamfuata Sheikh Muhammad wa Bukhari, huyu wa msikiti huu aliyekuwa hapa, si ndio wazee wale? Sasa wazee mnaburuzwaje na vijana? Ameona mlipofikia sasa. Nikamfuata Sheikh Muhammad, nikaambia Sheikh Muhammad, ninataka unikusanye. Wamesahau mpaka fadhila, wala yansa alfadla wala ya'rifu alfadla lidhul fadli illa dhawil fadl. Msikiti huu tulikuja kusomesha usalafi hapa. Kuna hao vijana ambao wanawaongoza hivi sasa walitaka mimi ni mradi Sheikh Muhammad. Unakumbuka hiyo kesi? Kabisa kabisa. Mimi nilikataa hapa mbele ya msikiti mwaka 2011 nafikiri ilikuwa. Ndani ya msikiti mimi nilikataa. Kwa kumpa heshima Sheikh Muhammad, nikamfuata unikutanishe na wale vijana. Nikamfuata mwingine anaitwa Abu Adil, nikamfuata mpaka Abu Luqman. Akhi, katika hali kama hii usidhani kwamba utafanikiwa. Watu wanaangalia maslahi ya dini. Mimi nimekuja kwa moyo kwamba kuna khilafu baina yetu, ikhwa, tukae kitako tuzungumze. Litakalothibiti kwamba ni kosa dhidi yangu mimi nitatubia duniani na akhera. Kwa nini nikae na madhambi? Ni ndugu zangu. Hapana, hanjam. Unajua hanjam? Unajifutua hiyo. Wanasema vijana wa leo unasimamisha komwe hivi, komwe hivi. Wanasema hivi hanjam. Dini haitaki hanjam. Lakini mimi niliwafuata. Mimi katika kesi yangu mathalan, nitamaliza kidogo, samahani, kesho tutakuja, hii ni kachumbari tu kidogo. Katika kesi yangu mimi nilikuwa niko tayari kukaa na mtu yoyote katika wao. Huyu Daktari Imam Hamisi Imam nilikaa naye Madina zaidi ya masaa matatu Madina, tunazungumzia hii kesi. Sheikh Mujahid nilikaa naye kutwa nzima, tulikutana saa 3 asubuhi, kukutana saa 3 asubuhi mpaka tumeachana Isha, amenipeleka mimi nyumbani na gari yake, kwa sababu ya kushughulikia hili jambo. Pongwe kwa Abul Fadhli, watu washanipeleka, nishaenda, nishani vyote mara zote. Kwa nini Waislamu wanapogombana usitafute sulhu? Unajiona ni mshindi. Hauwezi ukashinda kwa batil, hauwezi ukashinda kwa batil. Haya sasa, ana atahadda, nampa tahaddi Abul Fadhl Qasim Mafuta azungumze chochote cha uongo ambacho mimi nimezungumza.
Asizungumze, aandike tu kwenye message, aandike kwamba kweli sikwenda, nishakwenda Pongwe mara kadhaa, washanipeleka watu mara kadhaa, mpaka mzee wangu mzee Makame Muhiddin alikuwa yuko tayari siku moja mwaka 2018, mimi nimerudi hapa likizo, alikuwa yuko tayari akate tiketi ya ndege yangu na yake na ya Sheikh Mujahid, twende Tanga Pongwe tukazungumzie suluhu ya jambo langu. Walikataa. Walikataa. Sasa ukikataa, kumbe walikuwa wanajichimbia shimo la udhalili hapo baadaye. Hivi sasa kuna habari za uhakika lau kwamba tutaamua kuzitaja, hakuna mtu atakayepata faida nazo. Ijapokuwa mimi washanitajia mpaka mambo yangu ya chumbani, kweli kabisa, mpaka mambo yangu ya ndani mimi washanitajia hapo Masjid Faruk hapo. Sio kwamba tumesahau yale, lakini pia tukatahammal kwamba hakuna tabu, njooni tukae kitako tufanye nini, tuemalize. Maslahi ya Uislamu ni makubwa zaidi. Hivi sasa washakatana hapo. Abu Umairi na Hasnuni watu ambao wanamchapa Kasim Mafuta, na ushahidi tunao, wakanushe kesho. Hautadumu fitna, la tadumu, fa idha damat dammarat, inapodumu huvunja. Sisi ni Waislamu, tukae kitako tuangalie wapi tulipoteleza na tulipojikwaa. Sisi tunafahamiana ndugu zangu, na wala usijikweze, usijitanue, usijiinue, usijiinue hata siku moja. Fa inna Allaha yarfa'u man yasha'u min ibadihi, Allah anamuinua amtakaye katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa mutawadhi, inna Allaha auha ilayya an tawadhu. Sasa baada ya kumkata Abu Muawiya, kila siku baina yao ni fitna, kila siku. Ilipita fitna ya Morogoro hapo, watu wanatukanana tu. Sasa hizi kuna fitna nyingine. Daktari anamwambia Shafi kwamba huo msikiti ni wako wewe na mkeo. Mke akafanyaje? Kwa nini? Tumekosea wapi kwani sisi? Mufahamu kwamba aljamaatu rahmatun walfurqatu adhab. Hiyo ni adhabu inatokana na makosa tuliyoyafanya. Tusijitie ususuwavu kwamba tusiangalie kwamba sisi hatuna kosa. Namalizia na pointi moja tu ya mwisho, kwa sababu tayari nimeshachanganya, lakini kesho inshallah tutakuja kuendelea. Mnakumbuka, nyinyi mnakumbuka kitendo alichomfanyia Sheikh Al-Fadhil Abu Musab? Mnakumbuka alichomfanyia? Mnakumbuka alichomfanyia? Allah ni shahidi ananishuhudia. Ile audio imenifika mimi niko zangu Yemen. Wallahi sikusikiliza wallahi. Unawezaje kumdhalilisha shekhe mwenzako mbele ya membar? Unawezaje shehe? Unapata wapi ujasiri wa kusema maovu ya ndani ya shekhe wako, wa shekhe mwenzako ambaye juzi ili afaidike nani? Unapoyasema maneno hayo ili afaidike nani? Ikiwa huyu shekhe huyu ana udhaifu wa wanawake, yule ana udhaifu katika mali, yule ana udhaifu katika lile, yule ana udhaifu, na wote ukatajwa, nani atakayebakia? Dini atakuwa nayo nani? Wamezungumza zaidi ya mashehe wanne, wote wanamsema Sheikh Abu Musab hafidhahullah ta'ala kwamba huyu bwana amekuta sina mwanamke sio wewe, wakaenda mpaka kumvamia nyumbani kwake ndani bila ruhusa yake. Kweli watu wana dini hawa jamani? Yaani wamesema maneno unaweza kusikitika ndani ya moyo. Hivi hawa ni mashehe kweli au ni grupu la wahuni tu wamekusanyika hapa kanzu nyeupe tu hao? Wallahi nakwambia, sio siseme haya kwamba mbaya. Unawezaje kusema mpaka tumeingia chumbani kwake tukamkuta mwanamke kalala kitandani? Wallahi amesema hayo. Audio ipo, kwa sikilizeni. Unaingia chumbani kwa mtu pasi na idhini na ruhusa yake. Nani aliyekupa ruhusa hiyo ndugu yangu katika imani? Nani aliyekuruhusu kuingia nyumbani kwa mtu mpaka chumbani kwake anapolala na mke wake pasi na idhini? Wewe nani? Nani wewe? Unajionaje kwani? Haya, nitaka nitolee mfano tu kwa sababu kesho nitasherehesha. Leo walifanya muhadhara mkubwa, yani hili walifanyia muhadhara mkubwa ambao mimi nilikuwa kwa Yemen nilisikia. Leo kuna ndugu yao na rafiki yao wa karibu amekuwa hivi sasa ameingia kwenye chama fulani cha siasa, na sio ameingia tu, ni katibu mwenezi wa chama cha siasa. Haya, mmekusanyika wapi mkambainisha yule kwa masalafi? Hivi mnataka kusema madhambi, maasi aliyofanya Abu Mus'ab na maasi aliyofanya huyu bwana, yani yapi makubwa kwa mtazamo wa dini? Mtu ambaye tulikuwa naye msikitini kama shekhe, kama salafi, Leo amekuwa mpaka mwenezi dhahiri kabisa. Iko wapi mihadhara yenu ya kumbainisha huyu bwana? Au na nyinyi kama yeye? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema kwamba sisi bwana imetoka madhambi, makosa. Wanasemaje? Anasemaje Imam Ibn Qayyim rahimahullah, man fadhaha akhahu fi khata, man fadhaha akhahu fi khati'a fadhahahu Allah fi 10 minha. Anapomfedhehesha mtu ndugu yake kwa dhambi moja, Allah anamfedhehesha ngapi? 10. Kwa sababu wajibu kwa Muislamu ni kumuhifadhia Muislamu mwenzie makosa yake kadri atakavyoweza, na kumnasihi baina yako na baina yeye kwa kadri utakavyoweza. Mumekwenda kutoa muhadhara, walijaa watu hivi, msikiti na ghorofa tatu, ulijaa mpaka nje, mnamzungumza shehe mwenzenu, shehe mwenzenu mlikuwa naye jana. Hivi mlifikiri mara ngapi? Haya, na nyinyi ya kwenu tuyataje? Kwani hatujui wizi wa kiwanja uliofanywa na baadhi yao? Hatujui. Wameuza watu waovu kabisa, waovu kabisa. Wakfu wanakwenda kuuza, eti shehe, tukimsimamisha mtoto mdogo tu hapa, wakfu inauzwa, nenda kuuza wakfu. Wameenda wameuza wakfu bwana kwa makubaliano, na wakitaka tuwamwage tutawamwaga, lakini hatuyafanyi haya kwa sababu hayana maslahi na dini, hayana maslahi na sisi. Lakini tuwe na adabu na heshima, tufanye mambo kwa miamala alhasana, wa amilu nnasa bilhusna, tuamiliane watu kwa wema na tusikae na takabur, turejee pale tulipokosea. Ndio lengo langu. Bado fursa ipo ya kurejea. Dawa namna hii haitakwenda dawa namna hii, kwa sababu tunatia mambo binafsi katika mambo ya dawa. Tunajifanya tunafanya dawa, kumbe lengo letu ni ule mshahara wa 300,000. Hey, akija mtu anaumendea mendea mshahara wa 300,000, fitna inaanzia hapo. Mara unasema na huyu, mara kesho usemi naye, kwa sababu ya 300,000 umefanya nini? Usifanye hivyo. Mimi nasema haya kwa uchungu sana, nazungumza haya si kwa nini, lakini makosa mengi yaliyofanyika sababu yake ndiyo hii. Kesho insha Allah nikiruhusiwa atakuwa na muhadhara mzito kidogo, nitataja majina ya watu mengi sana, tazungumzia vitu vingi sana. Kama sitoruhusiwa hamtaniruhusu, basi kesho tutaendelea na darsa. Muhadhara wa majina mengi nitafanya nyumbani kwangu, nitarekodi. Pengine sio munasaba sana, sio hivyo? Pengine sio munasaba sana, tunawakera Waislamu, lakini tunalazimika wakati mwingine kuyasema haya mambo, sio kwa sababu ya maslahi yetu, kwa sababu ya Uislamu unapofikishwa. Uislamu umefika pabaya. Kuna baadhi yao wajinga. Nukta ya mwisho namaliza. Anasema Abu Muawiya siku hizi kaacha dawa, anafanya biashara kabisa. Nimezuia screenshot. Sema fursa aliyopata Abu Muawiya, ndugu yangu wewe kuipata, kwa sababu pamoja na pirika ambazo tuko nazo, lakini tunajikaza kufanya ile kadri ya uwezo wetu. Lakini ingelikuwa ni wengine wasingefanya nini? Lakini pia sio haramu kufanya biashara, au ni haramu kufanya biashara? Ni haramu. Alafu mbona unajisahau mapema? Watoto wa Faruku hao, wanafunzi wangu wanasema hivyo, wanafunzi wa wallahi, wanafunzi wangu wengine hawakuijua hiyo sunna isipokuwa kupitia Abu Muawiya. Mbona mnajisahaulisha? Wakati nawasomesha mwaka 2011 si nilikuwa nauza samaki mimi? Mmesahau? Yaani biashara ya haramu ninayofanya leo sio ile juzi. Shehe, mimi maisha yangu sijampa mtu anishikie. Maisha yangu sijampa mtu anishikie. Maisha yangu vile nilivyokuwa nauza samaki, nilikuwa naenda Nungu shehe. Naenda Nungu nakuja na kapu za samaki. Siku nyingine nachelewa, nakuja kukoga msikitini pale pale, nakoga nabadilisha kanzu naingia, na nyote mlikuwa mnajua. Wengine walikuwa ni wateja wangu. Kwa biashara ya samaki halali, ya maharage haramu, sio? Acheni mambo ya kitoto hayo bwana. Ndio nakwambia wana utoto mwingi. Biashara ni halali. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Hatuwezi kuacha kufanya biashara kwa sababu ya maneno ya wajinga wanayozungumza. Watu ambao wana chuki, watu ambao wana hasad, watu ambao wanayasema kwa sababu lengo lao ilikuwa urudi uwe chini yao. Lengo lao lilikuwa ni hilo. Urudi hapa, wakati tuko Yemen, wametahadharisha sisi tuko Yemen, na wakafunga milango yote. Matajiri wasimsaidie. Tajiri gani yupo Zanzibar kumsaidia mtu hapo? Utamsaidia shilingi ngapi huyo mtu? Huo ni aibu wewe. Yaani tajiri kwa jambo la dawa atakupa shilingi ngapi? 300,000 kwa mwezi. Ili iweje? 300,000 kwa mwezi ndio inaweza kukuendesha wewe? Hiyo ni sadaka. Ukiamua kuitoa itoe, usipoitoa si chochote. Lakini sisi tunafanya dawa kwa maana ya dawa.
Mambo ya mali na utajiri haya hayamo misikitini, yamo masokoni kule, ndio tunapohangaika sasa. Kwa hawa ni wanafunzi wangu ambao hawana adabu. Sheikh siku moja aliniambia, da jamaa uliwaapiza, na anawaapiza tena hapa. Wallahi wa billahi wa tallahi, kwa wanavyowafanyia walimu wao hawatafanikiwa abadan, hawatafanikiwa. Ali ibn Abi Talib anasemaje? Man allamani harfan min alquran sirtu lahu madha abdan, atakayenisomesha ilmu ya Qur'ani herufi moja nitakuwa mtumwa wake. Hakuna ubaya kutofautiana na mwalimu wako, lakini usimfanyie ihana, usimdhalilishe mwalimu wako kwa sababu tu umetofautiana. Wana mazonge tele kwa sababu ya kukhalifu walimu wao, kwa sababu ya kukhalifu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliniwekea muhadhara kuanzia saa 4 asubuhi mpaka alasiri, eti wanamzungumzia dhaifu Abu Muawiya. Ana nini huyo Abu Muawiya? Muhadhara kazungumza Sheikh Chichi, kazungumza fulani. Sheikh Chichi na uzee wake na utu uzima alionao pia anaenda kuburutwa na vijana wadogo wale. Sheikh Chichi wakati mimi naingia zangu Faruk, ilikuwa yeye haji, au si kweli Sheikh? Ilikuwa ameuhama ule msikiti. Aliyemsababisha aje msikiti wa Faruk ni Abu Muawiya, muandikia barua maalum aje pale. Hamtabaki salama, hamtabaki salama. Mtu yeyote ambaye amewafanyia jambo ikhlasan lillah subhanahu, ni mkamfanyia khiana, fa inna Allah la yuhibbul khainin, Allah hapendi wenye kufanya khiana. Kuna mmoja anaitwa Abu Umair, unamaliza nimesema nitataja watu. Kuna mmoja anaitwa Abu Umair. Abu Umair huyu sisemi haya kwa ubaya. Abu Umair wakati anakuja kuoa, anataka kuoa, sikilizeni hiyo, watu walivyokuwa wabaya hawa. Wakati anataka kuoa hakuwa na sehemu ya kumstiri, hakuwa na sehemu ya kukaa. Aliyenifuata ni mimi, akanifuata mimi, akanambia, akhi, harusi yangu imekaribia, sina pa kujistiri, naomba tukae nyumbani kwako. Nyumba sio yangu mimi, lakini nilikuwa mimi ndo naishi pale, nimepewa. Nikamuomba idhini mwenye nyumba, akanambia fanya ma yukaribuna ila Allah subhanahu wa ta'ala. Nikamwambia akhi, tumeruhusiwa kukaa karibu. Harusi yake ilifanyika nyumbani kwangu mimi, na mke wangu ndo alikuwa mama harusi. Siku ya harusi ilifanyika nyumbani kwangu mimi. Tukakaa kuraba miaka miwili au mwaka mmoja na nusu, tunakula chungu hicho kimoja. Unajua sasa hivi anasemaje kwa watu wasiojua? Asema si kweli, ile nyumba nilikodisha. Wewe Muogope Allah subhanahu, anasema ile nyumba mimi nimekodisha. Hawakukodisha. Kwa hiyo la ya'lamu al-fadla li ahli al-fadli illa dhawi al-fadl. Hizi adhabu mnazozipata ni kwa sababu inkaru al-fadhil, la tunkiru al-jamil. Usipa, yani wewe sema huyu tumetofautiana kwenye mambo ya dini, lakini alikuwa rafiki yangu, tulikaa pamoja, asalama. Lakini ulikodisha, tumwambie mwenyewe kama alikuwa analipa kodi mwenyewe nyumba. Hapa kukodisha chochote, ni mimi nilimfanyia wema na fadhila, tulikaa siku zote, lakini kwa sababu ya husda walizonazo, eti anasema ile nyumba alikuwa analipa kodi. Shilingi ngapi ulikuwa unalipa? Mwongo mkubwa. Na kuna mengine mengi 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 tunaweza tukayasema, lakini wawe na heshima na wawe na adabu. Kama walizungumza wakati mimi sipo hivi sasa. Wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina.